Baada ya kufanya kazi na wafanyabiashara wengi pamoja na wajasiriamali pamoja na watu wenye professional zao na career zao, tumegundua kuna gap kubwa la taarifa ambalo hawafahamu juu ya utofauti kati ya vitu vifuatavyo: usajili wa jina la biashara, usajili wa kampuni, usajili wa leseni ya biashara pamoja na usajili juu ya ulipaji kodi. Tutaanza na kitu kimoja kimoja. Usajili wa jina la biashara. Jina la biashara ni jina ambalo mfanyabiashara husika ameamua kulichagua kwa ajili ya kulitumia katika masuala yote yake ya kibiashara, ambapo wateja wake watamfahamu kupitia jina hilo. Kwa hivyo utalisajili jina hilo la biashara, litakuwa ni la kwako, unajiwekea umiliki halali wa jina lako la kibiashara. Hivyo hata unavyofanya marketing na kuliingiza sokoni linakuwa ni la kwako, hakuna mtu mwingine atakayeweza kutumia. Hilo ndio jina la biashara. Usajili wa kampuni ni kuupa utu wa kisheria utendaji kazi ambao utaweza kutofautishwa kati yake pamoja na wamiliki wa utendaji kazi huo, ambapo itapata nafasi ya kuweza kuingia mikataba, kufanya biashara, kuweza kushitaki na kushtakiwa, pamoja na kumiliki mali na kufanya operation mbalimbali za kiuchumi. Utendaji kazi huu unaitwa legal entity. Legal entity inamaanisha kwamba mali za kampuni haziwezi kuingiliana na mali za wamiliki ambao watakuwa ni shareholders. Inatengeneza kitu kinaitwa limited liability protection. Ni ulinzi ambao wanakuwa nao wamiliki endapo kampuni itakuwa na mikopo au itakuwa na kuwajibishwa juu ya utendaji kazi wa biashara au mfumo wa namna unavyoenda, uwajibishwaji wake hautawagusa shareholders ambao ni wamiliki wa hiyo kampuni. Tukija kwenye upande wa business license, leseni za biashara ni kibali ambacho mfanyabiashara anapewa kufanya biashara katika eneo fulani. Kwenye biashara yoyote kuna leseni husika ambayo inatolewa na mamlaka husika inayosimamia biashara hiyo. Utambulisho wa mlipaji kodi. Utambulisho wa mlipaji kodi ni tofauti pia na leseni. Utambulisho wa mlipaji kodi ni pale ambapo biashara husika au mtu husika ambaye ni mfanyabiashara ataweza kupata utambulisho wa mlipa kodi ambayo ni Tax Identification Number, kwa kifupi inaitwa TIN. Kupitia TIN yako, TRA watapata chance ya kuweza kusoma mapato yako na kufahamu ni kwa jinsi gani wataweza kukadiria kodi ambayo wataweza kulipa na record zote za kiuchumi na kimapato kuhusiana na wewe au kampuni yako. Faida ya kuwa na TIN number ni kwamba utaweza kwenda kubargain na utakuwa na convincing power ya kujua nimeweza kufanya biashara kiasi gani, nimeingiza kiasi gani, kodi itakuwa kiasi gani. Inakuwa ni rahisi sana kwa sababu inakufanya uwe na uwezo wa kuwa na utambuzi wa kugundua kwamba biashara yangu inaendaje, mimi mwenyewe nimefanya biashara kiasi gani.